Uliye juu mbinguni, jina lako lipewe sifa Elohim. Mungu wangu, mimi nakuonesha nchi yetu ya Kongo, Jehova Jireh, uilinde Elohim, damu yako ndio ifunike Jehova Jireh. Mungu wangu, kwa nini Goma inakamatiwa na warebele Elohim? Mungu wangu, kwa nini wadui wanashimama Jehova Jireh? Mungu wangu, mimi nakuomba amani ndani ya nchi yetu ya Kongo Elohim, amani ndani ya nchi yetu ya Kongo. Kwa nini Mungu wangu? Kwa nini Elohim? Mungu wangu, mimi nakuomba Jehova Jireh, amani Elohim, amani Jehova Jireh. Mungu wangu, teke kuwa na amani Elohim, wafele watongeze kwa Jehova Jireh, na ndio maana mimi nakuomba amani Elohim, kwa uwezo wa jina la Yesu, amani ndani ya nchi yetu ya Kongo Elohim. Mungu wangu, kwa nini Goma imekamatiwa na warebeli? Kwa nini Elohim? Kwa nini Jehova Jireh Goma inakamatiwa na warebeli Elohim? Kwa nini Baba? Kwa nini Yesu? Usiruhusu maadui wa Kongo wapige kelele, usiruhusu Jehova Jireh. Mungu wangu, mimi nakuonesha pia Mungu wangu, presida wa Kongo Jehova Jireh, mulinde Jehova Jireh, mupatie akili Elohim ya kuongoza nchi yetu ya Kongo Jehova Jireh, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Ebana, ni video ya vijana au watoto wadogo kabisa kutoka katika nchi ya Kongo wakiwa wamepiga magoti wakimwomba Mwenyezi Mungu basi angalau basi aweze kuwasaidia kwa hichi ambacho kinaendelea katika nchi yao. Kiukweli ni familia nyingi sana zimeweza kupoteza wazazi, ni familia nyingi sana ambazo zimeweza kupoteza watoto katika shambulio la M23 ambalo wamelianzisha katika nchi hiyo ya Kongo. Bao kwa hivi sasa M23 wameamua kusitisha mapigano ambayo yalikuwa yanaendelea katika nchi hiyo ya Kongo. Wengi wao wamezidi kuwa ni familia ambazo hazina nyumba, hazina makazi yoyote wala sehemu ya kupata chakula, kwani mashambulio hayo yameweza kusababisha maafa makubwa sana katika nchi hiyo. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nimeamua kukuletea haya ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, especially kwa watoto hawa ambao wametoka katika nchi hiyo ya Kongo wakilia wakimlilia Mwenyezi Mungu. Bye bye for now. Je, kwanza una lipi la kusema katika video hii? Ebana, kama kuna comment yoyote inapodondosha hapo chini, usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.